Huyu mtu wa udongoni, shetani alipanga kuhakikisha kwamba hii mbegu anaiharibu isimjue Mungu, isimtumikie Mungu, isimpende Mungu. Na ndio hii ambayo imezaliana na malaika walioasi. Huwezi kuibadilisha tena, imeshaharibiwa, corrupted. Kwa hiyo Mungu alichokiona kitu kingine akasema, no, I have another plan. Unaeleweka kwamba Yesu ndio mtu wa pili anatoka mbinguni. Na Yesu alipotoka mbinguni alikuja kubadilisha maisha yetu kutoka kwa mtu wa kwanza na kuingia kwa mtu wa pili kupitia kifo chake msalabani. Baada ya Yesu tu kufufuka, aliyemwamini yeyote amebadilishwa kwa mtu wa pili. Hana namna yoyote ya kuangushwa na shetani au kuingiziwa mbegu ya shetani, kwa sababu ameshakubali mtu wa pili. Iwapo unaishi katika laana ya mtu wa kwanza, unaweza kutumia na kiumbe chochote, na lazima atakushinda. Una nguvu ya kushinda dhambi, una nguvu ya kukonteni hasira yako. Ikikupanda utapanda, utapigana na watu, utatukana watu, kwa sababu mtu unaishi kwenye mtu wa kwanza aliyeshindwa, ambaye shetani alishamwinda. Lakini baada ya kifo cha Yesu, wote tuliomwamini tumebadilishwa. Biblia inasema tumekufa pamoja na yeye, tukazika ukale wetu, utu wa kwanza, katika udongo uliotokana na udongo uliotokana na mtu aliyefeli, tukauzika pamoja na Yesu kaburini. Tulipouzika pamoja na Yesu kupitia njia ya ubatizo, Biblia inasema kupitia njia ya ubatizo tukauzika utu wa kale, tukaishi, tukanyanyuliwa watu wapya, tukawa viumbe vipya. Mtu wa pili ametoka mbinguni kama alivyo yule wa udongo, ndivyo alivyo udongo. Maana yake kama walivyo udongo ndivyo wanavyoendelea kuzaliana wa udongo. Usipokubali kubadilishwa na kuingia kwa mtu wa mbinguni, utaendelea kuishi kama mtu wa udongo, na watu wa udongo bado wanaendelea kuzaliwa. Haleluya! Lakini the moment tunampokea huyu aliyetoka mbinguni, kama alivyo wa mbinguni ndivyo nao unawezeshwa, unapewa nguvu mpya, unafanya kiumbe kipya, unapewa neema mpya, unakuwa kama wewe wa mbinguni wa kutokushindwa. The moment tumeaccept Jesus is my Lord, Yesu ni Bwana wangu, ni Mungu wangu, na ukamfuata kwa uaminifu kabisa, tayari unabadilishwa. Kama alivyo wa udongo ndivyo walivyo wa udongo. Ukikubali kwamba original yako ni mtu wa duniani, mtu wa udongo wa kwanza, utaendelea kuwa mtu wa kwanza. Utakuwa kama huyo mtu wa kwanza hivi aliyelaaniwa, aliyeshindwa na shetani, ambaye shetani anaingia tu anaangamiza. Kama alivyo wa mbinguni ndivyo tulivyo na sisi. Biblia inasema alivyo Baba ndivyo alivyo na watoto wake. Utapokea kushinda kama mtu wa mbinguni.
Yes.
Utapokea ustawi kama mtu wa mbinguni. Damu ya Yesu nasema ni damu inenayo mema kuliko ile ya Abeli, sawa?
Amen.
Ya Abeli ambayo inanena kustawi, inanena utajiri, inanena mafanikio, inanena uponyaji.
Yes.
Haleluya. Maana yake unapokubali vile vitu na unabadilishwa.
Amen.
Haleluya. Unakuwa mtu wa mbinguni.
Amen.
You cannot talk like these people of this world. Utazungumza kama watu. Biblia inasema hata kufa kama wanadamu. Tutakufa, tutalala. Muda wetu ukifika tunalala. Hatufi kama wanadamu wa kawaida.
Yes.
Why are you dying like a man? Hatufi kama wanadamu wa kawaida. Wanadamu wa kawaida walio wa dunia hii anakufa tu. From nowhere. Huyo mtu wa mbinguni ni wewe uliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukabadilishwa kwa ajili kuanzia damu yako, DNA yako ikabadilishwa. Hakuna lineage ya shetani mahali popote, hakuna mbegu ya shetani mahali popote, hata uzao wako ukabadilishwa. Alituzaa kwa mara ya pili, tumia damu yake, akatufanya makuhani na wafalme, tutawale katika uso wa nchi. Yesu alipokuja alikuja kureplace, kuondoa lineage ya shetani duniani ili azalie Mungu matunda, amzalie Mungu wana wasiokuwa na mawaa, wasiokuwa na mbegu ya shetani. Tukabadilisha tukawa watu wa mbinguni. Ndio inayoua lineage ya shetani ndani ya maisha yetu. Hatima yetu imebadilishwa. Lineage yetu sio ya duniani humu, kuna ukoo wa mbinguni mwingine. Lazima uelewe. Usipoelewa hivyo utateseka duniani. You must understand it. Let it be registered in your mind kwamba mimi ni ukoo wangu ni wa mbinguni. Ulipomwamini Yesu umebadilishwa, wewe ni kiumbe wa mbinguni.